Filamu yetu inaanza na simulizi ya Misri, nchi ya hadithi za miungu. Ilikuwepo hata kabla ya mwanzo wa maisha duniani. Kwa hakika, inasemekana kwamba maisha yenyewe yalianzia huko. Peponi hii iliyoumbwa kwa mikono ya miungu ilikuwa makazi ya maelewano ya kimungu kati ya viumbe hawa wa nguvu zisizo na mipaka na wanadamu. Miungu waliokuwa warefu walijitofautisha na wanadamu. Dhahabu ilitiririka kwenye mishipa yao badala ya damu, na walikuwa na uwezo wa kubadilika kwa wanyama wa kutisha kwa hiari. Hata hivyo, Misri ilikuwa chini ya uongozi wa kaka wawili wa kimungu. Osiris, mungu wa uhai, alitawala ardhi yenye rutuba, huku kaka aitwaye Set akitawala jangwa kavu. Siku ya Osiris kumtawaza mfalme mpya ilikuwa imefika. Tunamwona Horus, mungu wa anga, akiamka kutoka katika sherehe za usiku. Anapopumzika, tunamjua Hathor, mungu wa upendo na ni mpenzi wa Horus. Horus alikuwa akijiandaa kwa sherehe yake ya kutawazwa, huku wanadamu wawili wa kawaida, Bek na Zaya, wakihudhuria kushuhudia tukio hilo. Miungu mengi kama Nephthys, mungu wa ulinzi, na Thoth, mungu wa hekima, walimbariki Horus kwa zawadi. Wakati ukafika kwa Osiris, mfalme wa Misri, kumtawaza mwanaye Horus kama mfalme mpya. Lakini kaka yake Set aliingia ghafla katika muda huo. Set akiwa na nia ya kurejesha nafasi yake, alimletea mpwa wake Horus zawadi ya pembe. Horus alipoiweka pembe hiyo mdomoni, sauti kali ilisikika, ikaita majeshi ya Set kutoka kila kona. Osiris akiwa na mshangao, aliuliza kuhusu nia ya kaka yake. Set akiwa anamshika mkuki wake, alikumbuka usiku wa jangwani ambapo silaha hiyo hiyo ilimwokoa na kifo alipokuwa uhamishoni akiwa anatawala utupu. Sasa amerudi kuchukua tena kiti cha enzi. Na katika tendo la usaliti alimchoma Osiris kwa mkuki. Akatangaza yeye mwenyewe kuwa mfalme mpya wa Misri, akitaka kuabudiwa na miungu na wanadamu kwa pamoja, na akatishia kifo kwa yoyote atakayempinga. Kwa hasira, Horus alimkabili Set kwa changamoto. Mapambano yalikuwa ya kusisimua, lakini Set alionyesha uwezo mkubwa. Horus alijaribu kujipa faida kwa kubadilika, lakini Set naye alifanya hivyo hivyo, na hivyo mapambano yakazidi ukali. Vita kali havikujali kabisa miundombinu iliyojengwa na watumwa. Kwa kutumia mbinu zisizo na heshima na msaada wa jeshi lake, Set aliweza kumpofusha Horus, akamnyima fursa ya kujibu pipago na akampokonya uwezo wa kubadilika. Akiwa ameangushwa na hana msaada, Set alimnyanya Horus macho yake, chanzo cha nguvu zake. Katika muda huo wa hatari, Hathor, mungu wa upendo, aliingilia kati, akampigia magoti Set na kumwomba msamaha Horus. Kwa sababu ya kuingilia kwake, Horus aliepuka maangamizo. Baada ya tukio hilo la kushtua, Set alitoka kama mtawala mpya wa Misri. Miaka ikapita na wanadamu wakawa watumwa, wakilazimishwa kutoa sadaka yao ya mwisho ili roho zao zipate nafasi kuingia katika maisha ya baada ya kifo. Wakati huo, Horus alikuwa amejitifisha mafichoni. Tunamwona tena Bek sasa akiwa mtumwa na mpenzi wake Zaya akifanya kazi kwa mjenzi. Wakati bosi wake hayupo, humtembelea na Zaya anapendekeza waibe macho ya Horus yaliyofichwa kwenye ghala la siri ya Set. Usiku huo, ghala hilo litafunguliwa kuhifadhi hazina zote ambazo Set ameweka siku hiyo. Kwa kuwa Zaya anafanya kazi kwa mjenzi, anaamua kuiba namani kumsaidia Bek. Wakati huo huo, Set anatumia muda wake na mungu wa upendo Hathor, aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Horus. Wakati huo mjenzi anawasili kumwonyesha Set mnara mkubwa aliyeujenga kwa ajili yake. Usiku unapoingia, Bek anaingia kwa siri katika ghala la hazina ya Set na kwa mbali anaiona jicho la Horus. Licha ya mitego mingi, analipata jicho hilo la Horus.
Siku inayofuata, Bek anamtembelea mpenzi wake, lakini mjenzi alikuwa tayari ametambua kila kitu. Wakati tu anakaribia kuwakamata, Bek anatumia jicho la Horus kumpofusha na kutoroka. Lakini walipokuwa wanahisi wako salama, mjenzi akiwa na jicho la ushujaa anapiga mshale unaompiga Zaya na kumpeleka moja kwa moja kwenye maisha baada ya kifo. Zaya anakufa. Bek anamfikia Horus katika hekalu lake la unyenyekevu. Horus anajaribu kumuua Bek ili kupata jicho lake, lakini kwa kuwa alikuwa kipofu, anashindwa na badala yake anatoa dhahabu. Lakini Bek hataki dhahabu, anataka Horus amfufue mpenzi wake, jambo ambalo Horus anadai haliwezekani. Horus anamuita Anubis amchukue Zaya kwenda maisha ya baada ya kifo. Lakini Bek anajua hatopata nafasi kuingia huko kwa sababu alikufa akiwa mtumwa na hana zawadi ya kumletea Anubis, jambo ambalo linaweza kumhukumu kuzimu. Hatimaye Bek anamrudishia Horus jicho lake. Anamwambia kuwa mpenzi wake atahitaji siku kadhaa kufika kwenye lango la hukumu, lakini kama atarudisha taji na nguvu zake kabla Zaya hajafika kwenye lango la hukumu, anaweza kumwokoa. Baada ya haya, kwa msaada wa Bek, wote wawili wanaanza mpango wa kurudisha nguvu zao.
Wakati huo Set anaandaa jeshi lake kupambana na miungu walio kiasi. Hapo ndipo mjenzi anapowasili kumtaarifu kwamba jicho la Horus limeibwa. Set anamwadhibu vikali mjenzi, akimuita bure kabisa kwa kuwa mitego yake haikufanya kazi na mwanadamu wa kawaida aliweza kuiba jicho.
Wakati huo huo, Horus na Bek walikuwa wakipanda mlima. Horus alipanga kwenda kwa babu yake Mungu Ra, Mungu wa jua. Hata hivyo, bila jicho lake, Horus hakuweza kubadilika, hivyo ilibidi aendelee kusali mfululizo. Sala zake zilifanya kazi, naye akabadilika na kumpeleka Bek hadi katika jumba la babu yake. Mahali hapa ndipo chanzo cha uumbaji. Lakini babu yake alilazimika kufanya kazi siku hiyo kama kila usiku, kwa sababu jini Apophis, mdudu mkubwa wa anga, hujaribu kumeza dunia kila siku. Ra kwa nguvu ya jua humfukuza mbali. Lakini Ra alikataa kumuunga mkono Horus ambaye alikuwa amekuja akiomba nguvu zaidi ili amtawaze Seth, ambaye anasadiki kwamba utawala wake ni janga. Horus aliweza kunywa maji kidogo kutoka kwenye chanzo hicho. Babu yake alimwambia kuwa hakubaliani na mtindo wa utawala wa Seth, lakini hana uhakika kama Horus atafanya bora zaidi. Wakati huo huo, Seth alipanga kuwaua miungu waliomwasi, lakini Hathor, mke wake mpya na mungu wa upindo, alimwambia kuwa alikuwa anakwenda mbali kupita kiasi. Hata hivyo, Seth hakujali, naye akaelekea kwenye maficho ya miungu wasi akiwa kwenye kitelezi chake, ambako alianza kuwaua walinzi wao mmoja baada ya mwingine. Hapa ndipo Seth alipokutana na mpenzi wake wa zamani, au tuseme bado ni mke wake, ingawa hawakuwa pamoja tena. Alikuwa ni mungu Nephthys ambaye alikuwa akiishi katika kasri lake lililoharibiwa. Alimkumbusha jinsi alivyokubali kumwoa zamani, akimwambia kuwa hakuna kitu kilichowahi kumtosheleza. Lakini sasa alipompinga na kujaribu kukimbia, Seth alimkamata, akamtuma kwenye ulimwengu wa wafu na kumnyang'anya mabawa yake. Wakati haya yote yalikuwa yanatokea, Horus na Bek walirudi kutoka angani na kutua kwenye msitu. Horus alimwomba Bek amletee maji. Wakati kijana huyo alipokuwa akitafuta maji, watumishi wa Seth walitokea na kumkamata, lakini Horus alijitokeza hatimaye na kuwakabili. Licha ya kuwa hana jicho na akiwa dhaifu kidogo, alikubali kipigo kwa muda. Hata hivyo, aliweza kuwashinda wanyama hawa wa ajabu, lakini mwishowe akagongwa kichwani na kuanguka na Bek chini ya maporomoko ya maji. Lakini kila kitu kilitulia kwa sababu waliokolewa. Turudi kwa Seth ambaye alikuwa akizungumza na mpenzi wake mungu wa upendo Hathor. Alimfunulia kuwa anataka kutawala falme zote ikiwemo falme ya wafu. Lakini Hathor alimwambia kuwa, mpenzi wangu Seth, unazidi kupoteza mwelekeo kila siku. Huwezi kupata kila kitu unachotaka. Akamwomba mpeleke ulimwengu wa wafu, lakini alikataa kwa sababu hataki kurudi huko akiwa na kumbukumbu ya kuteswa na majini huko. Lakini kwa shukrani kwa bangili aliyopewa na Horus, sasa Hathor anaweza kubaki katika ulimwengu walio hai. Baada ya kukataa, alitafuta muda wa kuwa peke yake ili kuwasiliana na Horus kwa machanga ya jangwani, lakini katika muda huo Seth alimfumania. Alipogundua usaliti wake, Seth alijaribu kumuua, lakini aliivua bangili yake na majini wakamvuta na kumla, jambo lililomkasirisha Seth sana. Katika ulimwengu wa wafu, mungu huyu wa kike aliteswa na majini, lakini aliweza kuivaa tena bangili yake. Akarejea tena katika ulimwengu walio hai, wakati huu jangwani ambako Horus na Bek walikuwa wamefika. Siku iliyofuata, Horus na Bek walijikuta katika hekalu la zamani la baba yake ambalo lilikuwa limeharibiwa na Seth. Lakini katika muda huo huo, wawindi wa mjomba wake walifika wakisafiri juu ya wanyama wao ambao ni nyoka. Hivyo wote wawili walianza kukimbia. Baadaye waliweza kumshughulikia nyoka yule mwa kwanza kwa hila, kwa kumdanganya nyoka mweupe hadi akaanguka kwenye bonde. Lakini yule mwingine alibaki. Na katika muda ndipo mungu wa upendo alifika. Alimkabili mnyama yule na kumteka kwa mvuto wake wa mapenzi, jambo lililosababisha mnyama yule kujiharibisha mwenyewe.
Horus akiwa na mshangao hakuweza kuelewa kwa nini alikuwa anamsaidia, hasa baada ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mjomba wake. Hata hivyo, alieleza kuwa kiu ya madaraka ya Sethin inawatishia miungu wote akiwemo yeye mwenyewe, ndio maana alichagua kumsaidia Horus. Alifunua kwamba ili kuingia katika hazina ya Sethin walipaswa kupita changamoto ya Sphinx. Lengo lao linalofuata basi ni kumtafuta Thoth, mungu wa hekima ambaye alikuwa akijificha msituni, si kwa lengo la kumwokoa bali kwa kumshawishi ajiunge nao. Walipokuwa wakivuka ziwa, mpenzi wa zamani wa Horus, mungu wa upendo, alijaribu kumvutia Bek amletie maji safi,
Lakini jaribio lake la kuvutia halikufanikiwa. Mungu huyo wa kike alijiuliza ni nani aliyekuwa amemteka moyo Bek, kwani nguvu zake zinapaswa kufanya kazi kwa viumbe vyote isipokuwa wale waliopendwa na wengine. Bek alifichua kuwa mpenzi wake Zaya amekufa, lakini sasa anamsaidia Horus kwa matumaini kwamba atamfufua, jambo lililomstajabisha Hathor. Hatimaye walifika mafichoni kwa Thoth. Mungu huyu mjuzi alikataa ombi lao la kuwasaidia kutatua fumbo la Sphinx. Hathor, mungu wa upendo, alijitolea kutumia usiku mmoja naye kama malipo ya msaada wake, lakini Thoth alikataa. Bek kisha akalenga kiburi chake, akitishia kumwambia Sphinx kuwa Thoth alikataa kusaidia kwa sababu ya uoga. Pigo hilo kwa fahari yake lilimshawishi Thoth kwa kubali kuunga nao. Walipotembea katikati ya mchanga wa jangwani, Hathor alimhimiza Horus amwambie Bek ukweli mgumu kwamba mpenzi wake Zaya hawezi kufufuliwa kutoka ulimwengu wa wafu. Hata hivyo, Horus alikataa kufanya hivyo kwa sababu bado anamuhitaji Bek ili wafike kwenye moto wa Seth, ambapo anapanga kumimina maji kutoka kwenye chanzo cha uumbaji ili kuzima nguvu zake.
Walipokuwa wakisubiri usiku kuingia, Hathor alijaribu kuanzisha mawasiliano kati ya Bek na Zia kwa kutumia mchanga wa jangwani. Waliweza kuwasiliana kwa muda mfupi na Bek alimwahidi Zia kwamba angemwokoa kwa msaada wa Horus. Hata hivyo, Anubis akiwa ulimwengu wa wafu alikatiza mawasiliano yao, akimkataza Zia kuzungumza na walio hai. Wakiendelea na safari yao, walifika kwenye msitu wa mchanga wenye njia nyingi. Bek aliingia ndani peke yake na akafanikiwa kupata mlango wa kutoka, jambo lililoruhusu wote wanne kufika kwa Sphinx. Sphinx aliwauliza kitendawili chake, lakini Thoth alishindwa kukitegua mara mbili, jambo lililowaweka kwenye hatari ya kusagwa. Hata hivyo, katika jaribio lake la tatu, alikitegua kwa usahihi na Sphinx ikatoweka. Wakaelekea kwenye shimo la Set, wakikusudia kudondosha tone moja ya maji kutoka kwenye chanzo cha uumbaji ndani yake. Lakini ghafla, Horus na Hathor walinaswa kwenye chombo cha chuma. Set alijitokeza na kumvuta ubongo wa Thoth na kumwacha katika hali ya kutokutenda. Wakati huo, Bek alikuwa karibu kudondosha tone hilo kwenye moto, lakini Set alimsimamisha na kufichua kuwa Horus alimwongopea, kwamba Zia hawezi kufufuliwa hata na mfalme. Bek alimkabili Horus na kimya chake kilithibitisha usaliti huo. Set kisha alitua maji ya uumbaji na kuyamimina jangwani, akimaliza kisasi chake. Akawaacha wamenaswa na akaondoka huku kila kitu kikianza kuporomoka. Hata hivyo, Horus aliweza kujinasua kutoka kwenye mtego na wote watatu wakakimbia. Walipokuwa salama, Bek alimkabili Horus, akimshutumu kwa uongo wa mara kwa mara na kusema kwamba miungu hawajali chochote kuhusu wanadamu. Horus alikiri kuwa ni kweli. Kwa maumivu ya hali hiyo, Hathor alimuita Anubis na akatoa bangili yake ili Zaya aweze kuingia kwenye shamba la mabua, mbingu ya Wamisri. Licha ya pingamizi la Horus, Hathor aliivua bangili yake na akamezwa na majini. Wakati huo huo, Zaya aliwasili kwenye sherehe ya kupima moyo. Alimwona tajiri mmoja akiweka vito vingi kwenye mizani, lakini mizani ilizidi uzito wa manyora na akakataliwa kuingia mbinguni. Kisha akamwona mwanamke mzee aliyekuwa na pende zamani, lakini manyora yalizidi uzito na akapelekwa kuzimu. Zaya ambaye hakuwa na zawadi yoyote alitazama hukumu hiyo kwa huzuni. Wakati huo Bek alifika akiwa na Anubis. Walijaribu kushikana, lakini walikuwa kwenye viwango tofauti vya uwepo. Waliweza tu kuangaliana na kuagana kwa huzuni. Wakati huo huo, Set alianza kuunganika na vifaa vya miungu mingine alivyokuwa amevikamata, ikiwemo ubongo wa Thoth, mabawa ya Nephthys, jicho la Horus na vingine mingi. Akawa na nguvu za ajabu. Akiwa na nguvu hizo, Set aliamua kumtembelea baba yake Ra katika chanzo cha uumbaji. Set alimshutumu Ra kwa kumpa Osiris kiti cha enzi badala yake, lakini Ra alifichua kuwa hilo lilikuwa somo kwa Set ili ajifunze kuishi bila kujifungamanisha. Ra alikuwa amemkataza Set kupata watoto ili abaki mahali pake kila usiku akipambana na mnyama Apophis. Hata hivyo, Set alitamani kurejea Misri na kutawala ardhi alizoteka. Pia alitamani kupata uzima wa milele, lakini Ra alionya kuwa hilo haliwezekani, na kama atajaribu, ataharibu ulimwengu mzima. Kwa hasira, Set alikabili baba yake, akiweza kuhimili mashambulizi yake kwa msaada wa nguvu za miungu mingine. Hatimaye, Set alimwangamiza Ra na kuchukua mkika wake. Wakati huo, katika hukumu ya maisha baada ya kufa, Zaya alikataa bangili ambayo Bek alimletea kwa sababu hakutaka kuwa bila mpenzi wake. Wakati huo huo, kila kitu kilikatizwa kwa sababu Apophis alikuwa ameanza kushambulia dunia. Bek alirudi pamoja na Horus na wakaanza safari ya kumzuia Set, ambaye alishuka kutoka angani akiwa na mkika wa Ra tayari kukabiliana na Apophis. Wakiwa nao, walimleta mjenzi Yuri na kwa msaada wake walipanda mnara ambao Set alikuwa ameupindua.
Horus alipanda mnara huo kupambana na kaka yake Seth, lakini alikuwa na hali duni. Wakati Horus alikuwa karibu kuanguka, Bek alijitokeza na kumzuia asianguke. Hilo lilimkasirisha sana Seth, ambaye alimshambulia Bek kwa ukatili. Katika muda huo, Bek alilirejesha jicho la Horus na kulitupa kwake. Horus alisitasita kati ya kuchukua jicho lake au kumwokoa Bek. Mwishowe, alichagua kumwokoa rafiki yake, lakini Seth aliyayusha dhahabu ya mnara na wote wakaanguka. Wakati huo, Horus aligundua kwamba aliweza kubadilika wakati wowote bila hata kuhitaji macho yote mawili. Akiwa amebadilika, Horus alimkabili Seth tena, wakati huu akiwa na nguvu zaidi. Seth alishindwa na Horus akiwa na mkuki wa Ra alimfukuza hadi ulimwengu wa wafu. Baadaye, Horus alirudi kwa babu yake Ra na akamfufua kwa kumrudishia mkuki wake. Ra alirudi duniani na akamfukuza Apophis kwa nguvu zake zote. Kijijini, msichana mdogo alimrudishia Horus jicho lake lingine. Alimshukuru Bek, lakini Bek akiwa amejeruhiwa vibaya alifariki. Horus alimlaza kando yake mpenzi wake Zaya na hatimaye waliweza kuwa pamoja katika maisha ya milele. Kwa shukurani kwa Horus, Ra alitoa ombi moja kwa ajili yake. Horus aliomba Bek na Zaya wafufuliwe na wote wawili walirudi katika uhai. Mwishowe, Horus alirudi kwenye ufalme wake na akatawazwa na Thoth kama mfalme mpya wa Misri. Kuanzia sasa, ili kuingia katika maisha ya baadaye, haikuhitajika tena kuwa na zawadi. Matendo mema pekee yalitosha. Bek akawa mshauri wake na aliishi katika kasri la kifalme pamoja na Zaya. Lakini Bek bado alikuwa na kazi ya mwisho, kumkabidhi Horus bangilia ya Hathor, mungu wa upendo. Hivyo, Horus aliamua kuondoka kwa siku chache ili kupigana na majini na kumrudisha mpenzi wake Hathor. Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Gods of Egypt. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee pa kuisubiria ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram. Pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.